Lakini kampuni ya Farasi wakaona wao waje na utaratibu huu wa kuweza kutufutarisha, na wameweza kutufutarisha sisi ambao wengine ni wateja wao, wengine hata si wateja. Sheikh alisema kwa mara ya kwanza ametambua farasi ni kitu gani kwa leo. Bila shaka wapo wengi tu ambao nao wamefahamu farasi, akiwemo mimi mmoja wapo. Wakati nilipokuja kuona farasi nikaanza kugugu farasi ni kitu gani, ndio ambao baadaye nikaanza kupata taarifa mbalimbali kuhusu farasi. Lakini kilichonivutia zaidi ni kuona kwamba inaongozwa na vijana. Nilikuwa ninajaribu kupitia kwenye mitandao ya social media kwa muda mfupi ya Kenya, Uganda, Ethiopia, na jinsi ambavyo kwa muda mfupi nilikuwa naona kampeni zao, kwa kweli nimefarijika sana kuona kwamba ni kampuni ya vijana ambao wameamua kuweza kuipeleka, na zaidi tumevutika zaidi na lengo lao kuu la kuweza kuifanya kuwa ni kampuni kubwa kwa ukanda wa East Africa, lakini wanazungumzia kwamba wana lengo la kwenda Central Africa pamoja na kwenda South Africa. Niwapongeze sana kwa lengo hilo, na ni matumaini kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa uwezo wa tukio la leo ambao la kutufutarisha, inshallah Mwenyezi Mungu atakusimamieni ili kuweza kutimiza lengo lenu. Mimi hapa leo sikutakiwa nitoe hotuba isipokuwa nitoe neno la shukrani. Niwashukuru nyote ambao mumeshiriki.